Siku ya Jumapili asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye tuliweza na kuanzia naye hiyo siku ya Jumatatu, kwa asubuhi ya leo akaweza na kutunyunyizia baraka za Mwenyezi Mungu ili tukaweze na kuzipokea hata kabla hatujaweza na kufika kanisani. Hivyo basi, Pastor Mirriam Wambua kutoka kanisa la ABC Wandathe yuko hapa tayari kabisa akaweza na kutunyunyizia hizo baraka. Karibu tukaweza na kuzipokea pamoja.
Somo la siku Jumapili tutalipata katika Wathesalonike wa kwanza sura ni ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18, ambayo jambo muhimu ama jambo kuu ambalo tutaenda kulizungumzia ni kuhusu maombi, na mahali pale tutapata pointi mbili ambazo kwa nini tuombe, na jambo la pili, maombi ni njia ya kuwasiliana na Mungu. Pendwa mtazamaji, napenda kukusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo? Ni matumaini yangu kwamba Mungu amekuwa pamoja nawe, amekulinda, amekusaidia tangu tulipoanza kuzungumza kuhusu mambo haya ya kusherekea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hakika yu pamoja nasi. Hebu na tupate kuomba. Mtakatifu na Mungu uishie milele, twaja mbele zako wakati huu. Hakika tunasema ni asante kwa maana umeweza kuwa pamoja nasi. Tumehisi na hata uwepo wako na hizi pia nguvu zako. Tunaomba ili ukapate kuwa pamoja nasi na ukapate kutulinda, utuwezeshe kwa yote, na neno lako likapate kudumu ndani ya maisha yetu. Ndiposa kila mara tuendapo na hata kukuona, ukapate kujidhihirisha ndani ya kila mmoja wetu. Tulinde na utusaidie na utuwezeshe kwa upendo wako, kwa Yesu Kristo mwokozi wetu. Amina. Tutaenda kulipata neno letu ama neno la Mungu tuliolipata katika waraka wa kwanza wa Wathesalonike katika sura yake ya 5 mstari wa 16 hadi wa 18, ambao inasema ya kwamba mstari wa 16, furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Mahali ambapo tumeweza na hata kusoma ni kwamba, mpenzi mtazamaji, nataka kusema ya kwamba huyu Mungu ambaye ametuwezesha na hata kwa wiki nzima, ninataka kusema ya kwamba kwa yote ambayo tumeweza kuyazungumzia hayawezi kuendelea pasipo maombi. Hivyo ni kumaanisha kwamba siku ya leo iwe ni kilele na hata cha kuongea na Mungu mwenyewe. Mkristo yeyote aliyeokoka na kuacha dhambi kama aombi, basi itakuwa ni kazi bure. Lakini nataka kukuambia kwamba utakapokuwa muombaji ambaye kwa kweli unaamini huyo Mungu, ukizipeleka na hata shida zako, ukipeleka na hata haja zako mbele za huyo Mwenyezi Mungu, bila shaka utajibiwa kama wewe unaomba vyema, kama maandiko yanavyotuambia ya kwamba tunapoomba tukapate na hata kuzitubu ama kuziungama dhambi zetu. Nataka kusema ya kwamba maombi ni njia ya kuwasiliana na Mungu, kama vile wewe unavyowasiliana na rafiki yako. Rafiki umpendaye, mnawasiliana na hata vizuri, na endapo hata kuna jambo ambalo hujalisikia, bila shaka ninajua unamwambia poleni, rudia. Hivyo ni kumaanisha kwamba unataka tu kuongea na njia ya ustadi. Hivyo ni kumaanisha kwamba tutakapoongea na Mungu wetu kwa njia inayofaa na kupendeza, hakika atayasikia na hata maombi yetu, na kweli atatujibu. Tunajua kuna njia tatu na hata za kujibiwa maombi yetu. Njia ya kwanza, unaweza ambiwa kweli, unaweza jibiwa, unaweza ambiwa la, ama unaweza ambiwa hata ungoje.
Hivyo ni kumaanisha Mungu mwenyewe anajua na anakuelewa. Maombi ndio chakula cha Mkristo kinachomfanya akue kupitia neno lake. Mungu ataka tuwe na furaha, anataka pia tuwe ama maombi yetu yanayojibiwa, na mwisho aone shukurani zetu kupitia kwa matendo yetu. Huyo Mungu, ninajua kunao wengi hapa ulimwenguni. Pengine siku moja ulipopatwa na shida ukasema, hakika Mungu nitakapoona ukiniwezesha nitafika na hata mbele yako kukushukuru. Mungu hutaki na hata tumpate kumshukuru kwa mikono mitupu. Anataka kama uliweza na hata kujibiwa maombi yako, uenende na hata mbele yake ukiwa na kitu cha kumwonyesha ya kwamba yeye ameweza na hata kukujibu. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba, pendwa mtazamaji, endapo mtoto wako ulikuwa unaomba aingie na hata kwenye masomo, ninajua kunao wengi ambao walizaliwa na hata siku moja pamoja na watoto wako ama na mtoto wako. Endapo wengine walikataa shule, wengine pia walishindwa na masomo, wengine pia waliingia na hata kwenye mambo mbalimbali. Lakini huyo Mwenyezi Mungu, tizama jinsi alivyo mwema, akamlinda, akamsaidia na hata mtoto wako. Si kusoma peke yake, bali pia akampa uhai. Si uhai na hata peke yake, akampa na hata kupita kwa masomo. Sio kupita tu kwa masomo peke yake, bali pia akampa na hata kazi. Mpendwa mtazamaji, ni jambo gani ulioweza na hata kupeleka kwa huyo Mwenyezi Mungu? Tizama mahali pale ambapo tuliweza kusoma ya kwamba huyo Mungu amesema furahini siku zote. Mpendwa mtazamaji, unapojibiwa maombi yako, wewe unafurahia? Unapofurahia, we tu kazi yako ni kupiga shangwe na kelele tu za bure na hakuna chochote unacho na hata mikononi mwako. Biblia inazidi kutuambia tuzidi kufurahi siku zote. Anasema pia mstari wa 17, ombeni bila kukoma. Hivyo inamaanisha ya kwamba kunao wengine wameanza maombi na huko wameshindwa, wengine pia wamerelax, wengine pia hata ni kama wamejiwa moyo kwa sababu wameona na hata mambo yao ama maombi yao hayajibiwi. Hivi ni kumaanisha ya kwamba huyo Mwenyezi Mungu tutakapomuomba pasipo kukoma, bila shaka atayasikia na hata maombi yetu. Biblia inatuambia kwamba shukuruni kwa kila jambo. Mpendwa mtazamaji, unaweza shukuru kama mambo yako yameharibika? Unaweza shukuru kama biashara yako imeteketea? Unaweza shukuru kama nyumba yako imechomeka? Unaweza shukuru kama msichana na ambaye ni mtoto wako, the only daughter, amepatwa na mimba? Unaweza shukuru kama umepata accident? Unaweza shukuru na hata kama mambo yameenda kombo. Mpendwa mtazamaji, wakati huu nataka kukukumbusha ya kwamba maandiko yametuambia tumshukuru kwa kila jambo. Tizama huyo Yesu ambaye aliweza na hata kuzaliwa na hata kwa maisha yetu. Tukaona pia huyo Bwana Yesu hakika akateswa, hakika akasulubiwa. Na sasa aliposulubiwa, Biblia inatuambia aliweza na hata kufa. Alipokufa haikuwa mwisho, akawa na hata amefufuka. Inamaanisha ya kwamba hizi huenda ndizo zimekuwa na hata sherehe kubwa, kwa maana huyo Yesu kama hata angezaliwa na angefufuka, ukweli ni kwamba tungekuwa watu waongo, watu na hata ambao hawaaminiki. Hivi ni kumaanisha ya kwamba tunapomuomba tuelewe ya kwamba tunaomba yule Yesu wetu ambaye ni mweza wa yote, ni mwenye nguvu zote, na kwa maana ataona shukrani zetu. Endapo umetendewa jambo nzuri na rafiki yako, na baada ya kukutendea ukirudi unaenda unaangalia ni kitu gani chafaa na hata machoni pa huyo umpelekee. Wengine hubeba na hata ng'ombe, wengine hubeba mbuzi, wengine hubeba pia zawadi iliyofungwa, wengine pia hubeba na hata bahasha yenye kitu ndani yake. Hivyo ni kumaanisha unataka umfurahishe huyo rafiki yako. Je, mpendwa mtazamaji, na huyo Mungu wetu kama hatumfurahishi, tunaona Mwisho wetu utakuwa namna gani? Nataka kukuambia ya kwamba endapo tutaenda na hata kumshukuru huyo Mwenyezi Mungu kwa jambo lolote, maana huyo ni mapenzi ya Mungu kwetu kati ya Kristo Yesu. Ametuhakikishia ya kwamba huyo Yesu ambaye anatupenda, yeye ni muweza wa yote, na maana atasikia maombi yetu, atatujibu. Ni mara ngapi unaomba? Endapo wakati wa kuomba ndio wakati mwema unasikia na hata unapatwa unajihisi na hata usingizi. Wakati wa kuomba ndio wakati umepatwa na kazi nyingi. Wakati wa kuomba ndio simu zinaingia na hata kwa wingi, ndio watu wanataka na hata kukuongelesha. Mpendwa mtazamaji, hebu ukapate na hata kuutenga wakati mwema wa kuomba. Kabla ya Yesu kupelekwa pale msalabani, alienda pale shambani Gethsemane na aliweza na hata kuomba. Biblia inatuambia ya kwamba wanafunzi wake pia waliweza na hata kuzimia na hawakuomba. Hivyo ni kumaanisha kama tu wanadamu hapa ulimwenguni mara nyingi hata tunafifia. Nataka kukuambia mpendwa mtazamaji, kaa karibu na huyo mwana Yesu, na kwa maana ninajua yeye anakupenda, muombe, muombe tena, muombe mara tena, na kwa maana ninajua anakupenda, atakuwa pamoja nawe na mwisho atakutimizia yale mahitaji yako. Yatakapotimizwa, furaha utakuwa nayo, utatokeaje machoni pa Mungu? Utafurahi ama hutafurahi? Utaenda na chochote ama utaenda tu mikono mitupu? Mpendwa mtazamaji, Mungu na akufundishe wakati huu ili ukapate kuenenda machoni pake ukiwa na kitu cha kumfanya na yeye akapate kufurahi. Bwana na alibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, Mungu wetu, muumba wa mbingu na nchi, uketipo mahali pako palipotukuka, wakati huu tunasema ni asante, kwa maana umetuambia na tuombe kwa nyakati zote. Wakati huu tulipokuwa tunaanza, tuliweza kukuomba, ulienenda pamoja nasi, na kufikia wakati huu hakika tunakusifu. Tunaomba Yesu ili ukapate kumsaidia msikilizaji ama mtazamaji pia kwa hayo yote ambayo aliweza na hata kuyatazama, mengine kuyafahamu. Naomba ili ukapate kumwezesha, na kwa maana ninajua wewe umweza wa yote, hebu ukapate kumsaidia na hata katika hiki kipindi cha maombi, maana tunajua ni kipindi chema, lakini washinda wengi. Ndipo tumeweza kuona wengine badala ya kuomba wameenda na hata kwa manabii ambao ni wa uongo. Tunakushukuru kwa maana tumeambiwa ya kwamba huyo Yesu aliyefufuka ametufanya kuwa watu ambao si waongo, bali ni watu wenye haki. Na kuomba ili ukapate kutulinda, pate kutuinua, pate kutusaidia na uwe pamoja nasi kwa kila jambo. Tuzionapo nguvu zako Yesu, tupate kukusifu. Kwa hayo yote tunaomba na pia tunaamini, na ni kupitia kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu tunaomba. Amina.
Maombi. Hilo ndilo neno ambalo yaani Mwenyezi Mungu alikuwa anataka tukaweze na kubarikiwa nalo kwa asubuhi ya leo juu ya maombi. Na tumeweza na kuelezewa njia za maombi, vile ambavyo tunaweza na kumfikia Mwenyezi Mungu, na tukaweza na kujua kwa nini, mbona tuombe kila wakati. Na tumejua hilo tu ndilo njia la kumfikia Mwenyezi Mungu. Yaani mawasiliano yetu na Mwenyezi Mungu ni kupitia kwa maombi. Na kuna kitu huwa nafurahia wakati ambapo yani tunaongea juu ya maombi. Yaani maombi ni kama Mwenyezi Mungu 24/7. Yaani kila wakati. Hakuna siku ambayo utaweza na kuanza yani kuomba umpate. Ni kama ako busy. Ni kama kwa wakati huo hapatikani. Sio kama zile simu ambazo huwa tunatumia. Wakati mwingine unaweza kupigia mtu na wakati ambapo unamtafuta kwa sana, unapata ya kwamba ni mteja, hapatikani. Unaweza kupata ya kwamba yani yuko busy. Unaweza na kupata ya kwamba amekukatia simu, niite baadaye. Lakini Mwenyezi Mungu, hey, yani Yeye kila wakati, uwe unatembea, uwe unalala, uwe katika hali gani, Mwenyezi Mungu yuko tayari kukusikiliza. Mwenyezi Mungu sio kama sisi binadamu. Yaani binadamu anaweza na kufika mahali ukaweza kuwa umemwomba kwa siku ya leo, kesho umwendee na aseme ya kwamba nimechoka, usije kwangu tena, usikujie hiki kwangu tena, mimi nimechoka, nimechokeshwa na fulani. Lakini Mungu hayuko vile. Mwenyezi Mungu yuko tayari kutusikiliza, hata iwe nini, tuwe tunapitia nini, tuwe tuna mauchungu yetu, tuwe tunafurahia kila wakati, Mwenyezi Mungu yuko tayari. Tumuombe kila wakati. Binadamu anaweza kukuona ya kwamba haufai. Binadamu anaweza kukuona ya kwamba huyu si wa klasi yangu, lakini Mwenyezi Mungu anakuona vizuri. Mwenyezi Mungu anakufikiria mema. Mwenyezi Mungu akuoni vile ambavyo binadamu anaweza na kukuona. Mwenyezi Mungu akupimi kama vile ambavyo hata binadamu wenzako anaweza na kukupima. Mwenyezi Mungu anakuona. Wewe ni mtoto wake ambaye anafaa, ambaye anamfaa kila wakati. Hivyo basi tukae katika maombi kila wakati, maana Mungu yuko tayari kabisa kama baba yetu kutusikiliza. Wakati ambapo unajiandaa ili ukaweze na kwenda kanisani, ninakutakia wakati mwema, ibada njema. Mungu awabariki. Mungu atembee pamoja nanyi. Mungu awe na watumishi wote ambao watakuwa wanahudumia kanisa la Mwenyezi Mungu. Nikikushukuru pia wewe mtazamaji wangu kwa sababu umeweza kutembea pamoja nasi kuanzia hiyo siku ya Jumatatu mpaka siku ya leo. Hakika Mungu akubariki. Pastor Mirriam, tumeshukuru sana. Barikiwa. Wakati ambapo unarudi ABC Wandathe, wasalimie na watu waambie kwamba wana Undugu tunawapenda na pia wewe tunakupenda. Wakati mwingine karibu sana ukaweza na kutubariki na mengine mengi ambayo Mungu atakuwa amekuandaa nayo ni kwa sababu yetu. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba neema ya Mwenyezi Mungu na ikutoshe. Shalom.